Mteule.
Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuongelea culture ya Western ama utairishaji ambao unaendelea saa hizi huu mwezi wa 8. Hii ni culture ya Western region, especially Tajoni and Bukusu. Wao ndio wanafanya sasa, wana practice hizo vitu. Mtoto mvulana anapofikisha 13 years ama 12, tuseme 12 years to 13 years, anafaa apitie hiyo process. Hii process inakuwa stage ya pili katika maisha kwa mvulana. Tunataka tuongelee between mtoto mvulana na msichana ambao wamesaliwa twins au mapacha. Kuna kuanga hivi, kunaendanga hivi. Ikifika hiyo mtoto akifikisha 13 years, lazima hao watoto wote wapitie hiyo stage. Na hii stage inaenda hivi. In case mtoto amesaliwa mapacha, mvulana na msichana, itabidi wote wapitie stage ya kutairi. Watapitishwa hiyo process, wapelekwe waende hiyo maneno inaitwa kwenda kuminya. Washamaliza kuminya, kuimba. Wakishamaliza mambo na kuimba, kufanya kila kitu, baadaye hata kama ataenda, kuna culture inaitwa lazima mtoto aende kwa kinanga mama ambapo amesaliwa, aende akalete ng'ombe. Wataenda wote, wakishafika huko kwa kinanga mama, wote waende, mvulana na msichana, ama itafanywa hivi, msichana ataenda peke yake, mvulana ataenda peke yake, alafu msichana atabaki mahali kwa, ataenda tu mahali kwa njia, au akikaribia kufika kutoka kwa kinanga, yani kwa mjomba, wajomba wake, akikaribia, akitoka huko akikaribia, so wataenda waende wakae mahali wamngojee. So wanapoenda hapo wamngojee, huyo msichana atavalishwa vile kijana amevalishwa hizo traditional manguo, ama saa zingine si manguo, wapakwe tu vitu zingine, kama amechinjiwa ng'ombe ama amepewa ng'ombe, akuje na ng'ombe. Hiyo ng'ombe inaashiria kwamba mjomba wake mtoto anampatia sawati, na ni sawati ambayo iliyopelekwa kutoka kwa mzee ikapelekwa kwa kinanga mama. So inakuanga especially ango fulani ambaye aliyechukua ama aliyepata hiyo mali, pia aliyeweza kupata hiyo mali, kumiliki hiyo mali ambayo ilitoka kwa kinanga msichana. So watu wengi hawajui hii mambo ambayo inaendelea. Hii mambo inapraktisiwa sana sana Tajoni and Bukusu. Tajoni and Bukusu ni tribe ya Western, na hii tribe ni sub-tribe of Luhya. Hao watu wana practice vitu same. Na hii process inafanyika hivi, especially process inaenda hivi, most ni wanawake ambao wanafanya hii, wanaume ndio wana participate, haihusi sana sana wanawake. But wanawake wanachangia wakati wa matayarisho, hiyo mila ikiendelea, kupika chakula, kufanya nini, but hii ni mila sana sana ya wanaume ndio wanafaa kuendeleza. So hii kitu inaendanga hivi, mtoto akifikisha 13 years ama 12 years lazima atairi. Na kutairi inamaanisha nini? Anatoka utotoni anaenda ukubwani. Akitoka ukubwani inafaa akuwe mtoto ambaye anafikiria, na hii kutairi inafaa pia inaangaliwa sana sana, inamaanisha mtoto anatoka utotoni anaenda ukubwani. So lazima muangalie, mzingatie vitu mingi, lazima kuna masharti ambayo atapewa. Watu wengi hawajui hizi vitu. So mtoto akitairi wataplani kuwe sherehe kubwa, waite watu, mtoto ndiye anaenda na hizo kengele, anaenda wakiimba hizo manyimbo, wanaenda kwa kila mtu, kwa kila boma, yule mtu ambaye wanataka kuinvite. Mtoto ata make sure ameenda huko na hizo kengele, anapika pika, ameandika barua, anafikisha huko, anawapeleka karibu siku fulani tutakuwa na ukeni, tutakuwa na dairi. So hiyo siku akishamaliza hiyo process, anakuja sasa, kama kuna process ya kwenda maybe kwa ango zake, anaendea maybe ng'ombe. Hiyo ni sawati ambayo ango yake mmoja tu anaweza jitolea, anampea sawati, ampee ng'ombe ama pesa mostly, lakini inakuanga ng'ombe. Akishampea ng'ombe, akuja anaimba, anacheza, watu wanafurahia. Hiyo ndio kucelebrate. Na nataka niongelee sana sana tukiwa na twins, mtoto mvulana amesaliwa na msichana. Huu wape ni hivi, hao watoto wanapitia hiyo process yote ya kudairi, lakini msichana atadairi. Itakuwa hivi, msichana ile process yenye boy anapitia same same hiyo process msichana atapitia. Hata kama atakuwa anaenda huko kwa ango zake, ataenda na huyo msichana, ama msichana atakaa mahali fulani amngojea, akingojea huyu boy akikaribia, ndio Akaende wakakuje waimbe pamoja, wadansi pamoja. Msichana hatashika hizo kengele, bali atakuwa na dance tu kuashiria vitu fulani. Wale watoto ambao wamezaliwa twins, boy na mvulana, atapitia hiyo process, lakini wakati wa kutairi ikifika, wataenda mtoni wote, msichana akuja amefungwa kitu kama ya ndizi huku kwa kiuno. So msichana akikaa, boy akitairi, wataanza na yule mwenye alizaliwa wa kwanza. Boy akikatairi, msichana pia atatairi, na msichana watakata ile kitu ambayo amefunga hapa ya ndizi kwa kiuno. So hizi vitu ni mingi, na hii process inafanyika hivi. Utakuja hiyo siku, finally siku imefika, leo tarehe inafaa utairi tarehe 1, leo tarehe 31. So utaenda celebrate, watu waimbe usiku, wakule, mmeinvite watu wengi, mashirika yani mmeinvite watu wengi wamekuja, hata kuna wengine hawata invite, watakuja tu, wanajua juu hiyo ni sherehe, ni ya lazima watu wakuje waimbe, wachafue boma, wafanye nini, na inakuanga allowed mama nani, watu wanatusiwa kwa boma, baba mtoto anatusiwa, yani traditional manze imebeba vitu mingi, na kama hiyo ndio inakunanga watu wenye wamepepa, wameingizwa na traditional wote, watusi baba, watusi mama, venye mtoto wake ni mjinga nini nini, yani inakuanga allowed, hakuna mtu mwenye atakupika, hakuna mtu mwenye atakuzuia ama nini nini nini. So after hapo hivi mtoto hizo that one leo ndio wana celebrate that one, alafu mtoto atairi kesho morning tarehe 1. Kesha aimbe waimbe mpaka asubuhi, ataanza pika hizo kengele mpaka morning. Akishapika hizo kengele mpaka morning, itafika saa 11 hapo hivyo. Ikishafika hapo saa 11, itabidi waende kwa mtoni, kuna uende kwa mtoni ili aende aekelewe kwa maji, watu watampeleka watu wengi hapo. Sasa finally siku imefika, hakuna kuruka hata lini, yani ufanye aje huwezi ruka. Ukishapeleka kwa mtoni, ufike huko urudishwe. Ukisharudishwa utakuja na nini, ukuje na watu wamekusurround na marungu, wanaimba nyimbo zile za kutishia, yani ufike huko kwa mtoni uweke kwa maji baridi kabisa, wakuweke kwa matope, wakupake matope. Na hiyo maji baridi inaashiria kwamba wakati unaekea mtoto hiyo maji baridi, inaleta kitu inaitwa nervous. Nervous zinapokuja wakati mwingine zinapunguza maumivu wakati unaenda kutairi. So wanamleta kwa hiyo baridi tu, ila sasa unajua mwili ni kama imekandamana ama imekufa, yani like inakaa kama imekufa, ili wakati unakuja kutairi hata hutajua like kile kinaendelea ama hautaumia sana. Na ndio maana hiyo ndio inafanya unapata unapeleka mtoto mtoni huko, wanaenda mwekelea maji baridi ama wanamwekelea matope, wanamweka kwa maji baridi alafu wanamuongeza matope na anakuja kwa hiyo baridi. Na ndio maana wanatairi asubuhi kabisa. Hiyo ndio reason ambayo wanatairi mtu asubuhi, kijana asubuhi. Hiyo maji baridi na hiyo baridi ya asubuhi na hiyo matope inaashiria kwamba mwili ikuwe na ile inaitwa nervous, ili wakikuja kukata mtoto asisikie ile uchungu sana, alafu mwili itakuwa kama imekufa. So wakati wanakufa, wanakukata hivi once, watakata like tuseme 1 minute, 3 minutes, na wakishamaliza utapata like utashtukia tu washamaliza, lakini utaanza kusikia uchungu baadaye. Ukishamaliza kukata ukucha usimama hapo kwa boma, watu wamejaa, watoto wasichana, wavulana, rika ndogo, wote wanakuona venye watakukata. So kuna watu wenye ambao wanatairisha, kuna process ambayo inatumika ili ukuwe ngariba, anaitwa ngariba. Ili ukuwe ngariba lazima upitie process fulani, age fulani, ukuwe umefikisha age fulani, of which sijui, lakini ukishamaliza hiyo process utapata kama washamaliza kukata, utapata kuna wasichana ambao wamechakua, wanakuja nyuma yako, wao ndio wana kuna msichana ukishamaliza kukata na kushikilia nyuma yako, sijui inaashiria nini. Juangi vizuri inaashiria nini wakati msichana anakuja kukushika nyuma, lakini anakupea nguvu, kitu kama nguvu, na anakuanga msichana tu ambaye ameselektiwa, si kila msichana ambaye amewekwa hapo atakushika. Na huyo msichana akikushika huku kwa kiuno hivi wakati umedairi, huyo msichana atakupikia mpaka wakati utatoka chandoni, inaitwa chandoni, mtaenda mfanye hizo mila zingine, process zote hiyo, finally atakupikia miezi 3 akuja ishi kwenu, ama ahame kutoka kwao akuja ishi kwenu, ama akuwa anakuja kila saa na make sure amekupikia before atoke. So wewe ukae hiyo muda yote, ukae ukijifunga leso ama blanketi kwa miezi, inafaa ikuwe kama miezi kama 2 hivi Mwezi moja hivyo, kama at least hapo utakuwa umepona kidogo. Na hizi vitu zote ziko na masharti. Wakati umetairi, haufai uangalie uanze kufuatilia stori za wasichana, haifai uanze kuangalia oh nini nini nini. Inafaa ukuwe mwangalifu sana juu wakati unasikiza vitu zingine, stori za wasichana nini, wavulana, wasichana na wavulana, utapata wakati una react mwili yako, unapata tena unaendelea, yani hiyo huwezi pona, hiyo kidonda yenye ulikatwa inaendelea kunini kukua na shida mingi kila saa wakati una react, hiyo inafanya utapona haraka. Alafu ndio maana unatengwa, wewe unafaa utengwe kwa muda fulani, kama miezi 3 inafaa ukae tu, mkae kama mlitairi watu watatu wanne, mkae mahali pamoja, nyinyi mnatengwa, hamfai mkae na watu wengine, ili unajua watu wengine wataanza kufanya vitu zingine ambazo zitakufanya hautapona haraka. Then after there, huyo msichana mwenye anakupikia na ile time umetairi, usahau kwamba utapewa, kuna watu wanafaa wakupee mazawadi nini nini, kuna vitu hufanyika mob. So hiyo inaashiria kwamba umetoka stage ya kwanza, uko stage ya pili, na hii stage ya pili umebakisha stage ya mwisho. Stage ya kwanza umeenda stage ya pili, hiyo stage ya mwisho imebakia ni stage ya kuoa, na ile ingine ni ya kukufa, hivyo ukiendanga hivyo. So watu wengi hawaelewi hii culture ya Western. So kutairi inamaanisha kwamba umetoka stage ya utoto umeenda stage ya ukubwani, yani wewe umekuwa mtu mkubwa. Na ukitoka hiyo stage ya ukubwani after umetairiwa, umetoka chandoni, yani kutoka chandoni umemaliza hiyo muda yote miezi 3, unatoka chandoni like inakwanga December. Ukitoka chandoni unaenda sasa stage, ukishamaliza hiyo ni final, unaenda stage kubwa sasa, stage ya kuoa. Ukitoka stage ya kuoa, unajua next mahali pa kuenda. So I think kila kitu kiko na process, na hii kitu ilianzisha na wasee wa kitambo sana, of which hata wengine wetu tumekuja tu tumeisikia tu saizi, lakini inaashiria kwamba inaonyesha culture yao, na si kila mtu amelazimishwa participate. Kuna wale ambao wanaenda wanatairiwa hospitali, kuna wale ambao wanaenda hospitali wanalipa pesa, watoto wanatairishwa. But when you compare ile, yani ukicompare kutairi kwa hospitali na kutairi kwa boma, sometimes mimi husema kwamba kutairi kwa boma ni rahisi. Cause kutairi kwa boma ni kitu ya dakika tu moja ama dakika 2 washamaliza, hata kama utaumia kidogo. Lakini ukienda ile hospitali, process yenye inafanyika hospitali ni process ngumu sana. Upigwe mtu sindano like 10, umpige kwa ile nini yake, ile yenye inaenda kukatwa. Ukishapika sindano 10, alafu ndio uanze kukata polepole. So huwezi compare na ile ya kutairi ukiwa kwa boma. Juu ya kutairi ukiwa kwa boma, mtu atakushika hivi dakika 1, amekata dakika 1, ushamalizika, kama dakika 2. So utakuja kusikia uchungu baadaye kama ushamaliza. Lakini kutairi kwa hospitali unasikianga process in the first mpaka in the last. So hapo ndio inaashiria tofauti. So mimi naweza prefer like pia sisi tulipitia process ya kutairiwa kwa boma, lakini sisi hatukupitiwa ile process kubwa kabisa. Sisi ni ile tu tulikuwa tumekaa tu hivyo, wakatuambia kesho mnatairiwa, enda mchukue sindano ya tetanus. Tukashachukua asubuhi morning, tukasikia kwamba saa 10 za usiku tukaambiwa tutoe nguo sijui nini, tukaa hapo nje dakika 5, tukamwagiliwa maji baridi kabisa. So ile tu tukatolewa hapo hivyo na tukaenda tukatairi. So I think if you want much, mtazamaji Papa Ronah TV, leo topic imekuwa Western culture ambayo inaendelea, inaitwa kutairi watoto wavulana. Thank you so much. Follow us Papa Ronah TV, TikTok Papa Ronah TV, Facebook Papa Ronah TV, kila mahali Papa Ronah TV.
Baguma guma guma myoyo baje mu tawuni. Ano mwana.